Alafu kwa taarifa yenu niwaambie kitu, vijana hasa na walenga vijana leo, unasikia kila mchawi sijui kila mganga hafanyi dawa yake mpaka atangaze nguvu za kiume. Mnazo habari hizo au hamna? Kila mganga hana uganga mpaka na nguvu za kiume na nguvu za kiume. Hizi nguvu za kiume unafikiri mpaka watu wote hawana nguvu za kiume? Kuna nini? Wakati mwingine sio hawana nguvu za kiume kweli, kuvurugwa tu. Mtu amevurugwa. Wakati mwingine kina mama wamewavuruga waume zao, vuruga kweli kweli. Jamaa akifika nyumbani kavurugwa kweli, ana hamu ya mwanamke. Hata akimuona anamuona kama ndugu yake, hata ndugu yake pia siye ndugu yake pia anampenda. Aona vurugu tu, nimebeba nini mimi hapa? Hata kulala pia anaogopa. Sasa kutakuwa na nguvu za kiume hapa? Jamani, turudi kwenye ibada ya kweli, turudi kwenye miamala ya kweli kweli, tuziangalie nguzo tano za Uislamu zitusogeze kwa Allah ili miamala yetu itekelezeke. Ndio dini ilipo. Kwa hiyo kuna nguvu hizo, nguvu za kiume nyingi zinapotea kwa watu kuvurugwa. Pengine mwanamume naye amemvuruga mkewe, amemvuruga mpaka akimtaka mwanamke hana hisia, na yeye anaona kumekuwa kukamatana kinguvu nguvu. Kutakuwa na nguvu zipi hapo? Hakuna nguvu zozote, ni vurugu tu. Hakuna njia ya tiba hiyo, ni kurudi kwa Mungu kweli. Watu wamemkosea Muumba, taratibu za Uislamu wa kweli zimeondoka, maana ya dini haipo.